Afrika, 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 Afrika.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia kufungua kwa mlango wa majadiliano ya kuboresha sheria ya habari nchini au haki za habari nchini. Ndugu wanahabari, leo tumewaita kufuatia tamko la Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia nchini Mheshimiwa Nape Nnauye lenye nia ya kufungua mlango wa majadiliano kati ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na wadau wa habari, ambalo tamko hili lina lengo la kufanya maboresho ya sheria za habari pamoja na kufungulia magazeti yaliyokuwa yamefungwa. Mheshimiwa Nape Nnauye alitoa tamko hilo wakati wa semina ya wahariri iliyofanyika mwezi Februari 10 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam katika makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba mnamo Aprili 6 mwaka 2021 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati anaapisha safu ya makatibu wakuu na manaibu wakuu na wakuu wa taasisi za serikali alitoa agizo kwa iliyokuwa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kufungulia vyombo vya habari. Pia mnamo Juni 28 mwaka 2021 wakati wa mkutano kati ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Jukwaa la Wahariri Tanzania kuhusu siku 100 za uongozi wake, alitoa agizo la kuweka mazingira mazuri kwa vyombo vya habari kwa kuwa hali haikuwa nzuri. Ndugu wanahabari, LHRC kama mnavyofahamu sisi ni wadau wakubwa sana wa habari, kwa sababu tunaamini kwamba haki ya habari ukiacha haki ya kuishi inayofuata ni haki ya habari na mtu kujieleza. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya uchechemuzi wa hali ya juu na wa muda mrefu tangu kuibuka kwa wimbi la utungaji wa hizo sheria mbaya zinazoweka ugumu kwa vyombo vya habari kufanya kazi zake. Pia kwa kiwango kikubwa sheria hizo zimekwamisha urahisi wa upatikanaji wa taarifa kwa jamii. Miongoni mwa sheria hizo ni sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, sheria ya upatikanaji wa habari ya mwaka 2016, sheria ya mamlaka ya mawasiliano TCRA Act pamoja na kanuni zake na sheria ya huduma ya vyombo vya habari the Media Services Act. Ni kweli kwamba sheria hizi bado zipo. Changamoto hii ndiyo moja kwamba sheria bado zipo na zinaendelea kuumiza haki ya kupata taarifa kama ilivyoainishwa katika ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo athari yake imeathiri magazeti, redio, televisheni, mitandao ya kijamii na uhuru wa internet kwa ujumla. Kwa hiyo nusu tunafurahi kwamba magazeti yamefunguliwa kwa sababu nitaeleza hapo mbele tulifungua mpaka kesi na tukashinda hizi kesi, lakini ilikuwa haijafunguliwa. Sasa yamefunguliwa, tumefurahi, lakini sheria bado ipo ambapo inaweza leo akawafungulia kesho akawafungia tu bado, kwa sababu sheria bado ipo. Kwa hiyo ndugu wanahabari, pamoja na kwamba tamko la Mheshimiwa Nape Nnauye ni kiashiria kizuri cha kurudi kwa uhuru wa vyombo vya habari, lakini ni muda mwafaka sasa kuangalia changamoto hii ya sheria inayokabili sekta ya habari na uhuru wa kujieleza. Tumeshuhudia kurejeshwa kwa hizo leseni za hayo magazeti ikiwemo Mwanahalisi leseni namba 000433, Mawio, Mseto, Tanzania Daima, kufuatia hayo maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa ufupi, kumekuwa na changamoto, kumekuwa na maagizo ya mahakama pia kufunguliwa kwa magazeti yaliyofungiwa kama nilivyosema hapo awali. Kwa mfano, tarehe 10 Agosti 2016 Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo ilichapisha amri ya kusimamisha utendaji wa kazi la gazeti la Mseto, na tulifungua kesi namba 3 mwaka huo huo katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo mlalamikaji alishinda kesi hiyo mwaka 2016 kwa uamuzi namba 7 mwaka 2016. Lakini toka 2016 hadi Februari 9, 2022 gazeti halikupatiwa leseni bado. Kwa upande mwingine, gazeti la Mwanahalisi pia lilifungiwa mwaka 2017 na tukafungua pia kesi. Mara baada ya kufungiwa tulifungua hiyo kesi namba 2 ya mwaka 2018 katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu ya Dar es Salaam, dhidi ya naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mkurugenzi wa habari maelezo na mwanasheria mkuu wa serikali. Mahakama ilisikiliza kesi hiyo na kutoa maamuzi siku ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2018 kutaka serikali kufuta katazo lililofungia gazeti hilo na pia amri ya kurudisha usajili wa gazeti hili liendelee na shughuli zake bila masharti yoyote. Lakini mpaka Februari 9 hiyo gazeti halikupatiwa leseni. Hivyo hivyo na gazeti la Mawio pia nayo ilifungiwa mwaka 2017 na mpaka Februari 9 lilikuwa halijarudishiwa leseni yake, pamoja na kwamba kesi zilishindwa. Kwa hiyo Sisi tunatoa wito ufuatao. Kwanza, kikosi kazi kilichoundwa na waziri kupitia upya na kutekeleza maamuzi ya Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016. Kwa sababu mahakama ilichambua kwa kina sana changamoto za hii sheria na ikasema hii sheria hivyo vifungu vifutwe au sheria kabisa nzima itungwe upya kabisa, kwa sababu ilikuwa inavunja kabisa misingi ya haki ya habari. Lakini pili, kuhakikisha mchakato wa maboresho ya sheria hizo unashirikisha wadau wengi wa habari, na pia kufanya mapitio ya sheria zote zinazogusa sekta ya habari na upatikanaji wa taarifa hapa nchini. Kwa sababu ni kweli tumefurahi kwamba magazeti yamefunguliwa, lakini bado hatujapata suluhisho la kudumu. Hatujapata suluhisho la kudumu. Yaani kama ni tumeonja chakula hatujashiba. Tutashiba kama sheria zitabadilika kabisa na mchakato utafanyika kwa kuwahusisha wadau wote. Lakini kingine, kuweka mazingira rafiki ili kurejesha hali ya uchumi wa vyombo vya habari vilivyoathirika na sheria hizo. Hivi vyombo vya habari vilifungiwa, wakaacha kuuza magazeti, wakaacha kufanya production, manake hata kiuchumi wameathirika kama alivyosema mhariri jana wa moja hapo ya hilo gazeti. Kwa hiyo wizara hii ambayo inalea vyombo vya habari inatakiwa iweke mazingira rafiki. Kuna mambo ya kulipia maleseni na nini, itoe hata grace period ya hayo maleseni na vitu vingine ili waweze kurudi vizuri na waweze kuanza production. Lakini pia kwa wadau wa habari, tunatoa wito kwamba mtoe maoni yatakayochangia kuboresha kwa sheria za habari. Mwisho kabisa, tunaamini kwamba serikali itaendeleza jitihada za kukuza na kuendeleza uhuru wa vyombo vya habari, maslahi na ulinzi wa waandishi wa habari, pamoja na kudhibiti ufungiaji holela wa vyombo vya habari. Asanteni sana kwa kunisikiliza.